Kwa ujumla niseme kwamba katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni dhana yangu kwamba waheshimiwa, mnapo hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli. Na mnaposema mtaheshimu, mtailinda, mtaitetea, ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye pande hizo mbili, na mtatumika sehemu zote sawa kwa jinsi katiba ilivyogawa majukumu. Lakini la pili, kujua mipaka. Mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Unapotaka kuvuka lazima upate ruhusa. Lazima upate ruhusa ya mamlaka ya juu. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia hayo matatu ya muhimu muhimu. Mengine ya kisekta tutaitana mmoja mmoja, tutakuja kuelekezana. Niwapongeze sana, mwende mkafanye kazi kwa misingi niliyowaambia: kuheshimu katiba, kujua mipaka na kuweka siri za serikali. Asanteni sana, nawatakia kazi njema. Asante sana.
Why am I a Vrbo host?